Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo ni mchezo umewakutanisha Polisi Tanzania lakini pia na Simba Sports Club, na mchezo umechezeka katika uwanja wa Ushirika Moshi. Ni mchezo ambao umemalizika dakika zote 90, sio Simba wala Polisi Tanzania ambao wamefanikiwa kupata bao. Katika michezo mitano iliyopita Simba Sports Club walipata matokeo mbele ya Polisi Tanzania. Leo ni kwa mara nyingine Polisi Tanzania na Simba, timu hizi zinagawana pointi. Polisi Tanzania wanaondoka na pointi moja, lakini pia na Simba wanaondoka na pointi moja. Huenda katika makaratasi ya mwalimu Pablo Franco Martins anawazia mchezo wa Orlando Pirates, mchezo wa robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika utakaopigwa wikendi ijayo tarehe 17 ya mwezi huu wa 4 2022, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wake muhimu, wengine wameanzia benchi, wengine hawajacheza kabisa. So ameanzisha aina ya wachezaji wengi ambao walikuwa wanakosa nafasi katika kikosi chake cha kwanza. Huenda kuna baadhi ya mashabiki watasema hiki kikosi alichoanza nacho ndicho ambacho kimemgharimu kukosa matokeo ya pointi 3. Tukiangalia ameanza na double striker, lakini pia wachezaji kama Gadiel Michael alikuwepo eneo la ulinzi, Sergio Pasco, hao wachezaji ambao wamecheza kama mabeki wa kati na muda mrefu walikuwa hawajawahi kucheza kwa pamoja, yani kuona anacheza Sergio Pascoa na Gadiel Michael, lakini pia na kucheza Kennedy Juma eneo la ulinzi ni muda mrefu sana kuona pacha hiyo inacheza, yani wachezaji hao watatu eneo la ulinzi. Lakini pia ukiangalia Simba Sports Club magoli mengi, build up ya goli inatokea eneo la ulinzi, akiwepo Mohamed Hussein lakini pia na Shomari Kapombe. Leo eneo la Gadiel Michael limeshindwa kuwa na makali katika kupeleka mashambulizi mbele. Gadiel Michael ameshindwa kufanya kile anachokifanya Mohamed Hussein. Lakini tukiangalia sehemu nyingine, Simba Sports Club wamekosa mabao mengi ya wazi. Tukiangalia dakika 45 za kwanza, Meddie Kagere amekosa bao la wazi, Chris Mushimba Mugalu amekosa goli la wazi. Wamepata nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia. Naweza nikasema draw ya leo ni draw ya kutokuwa na umakini katika eneo la umaliziaji. Lakini pia niseme na upande wa Polisi Tanzania nao wametengeneza mashambulizi mengi, wameshindwa kumalizia vizuri. Kama wangekuwa na wamaliziaji wazuri au labda na aina ya pichi itakuwa imesumbua, basi leo tungeshuhudia mchezo huu unakuwa na matokeo. Yani kwa pande zote mbili mchezo ulikuwa open. Polisi Tanzania wameshambulia nao walistahili kupata bao katika nafasi ambazo wameshindwa kuzitumia, lakini pia na upande wa Simba hivyo hivyo. Mara baada ya mchezo kumalizika hivi, yani Simba Sports Club kutokufunga, lakini pia na Polisi Tanzania kutokufunga, timu zote kugawana pointi. Na nikukumbushe kwamba tayari Yanga na Simba zinalingana michezo, yani zote zimecheza michezo 19, Yanga wakiwa na jumla pointi 51, Simba wakiwa wana jumla pointi 41. Tofauti ya Yanga na Simba kwa sasa ni pointi 10. So Simba bado wana nafasi kubwa ya kupambana zaidi, lakini Yanga wao labda wapoteze, lakini wasipopoteza basi naweza nikasema ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu. Ukiangalia mchezo ujao wa ligi ni mchezo wao watakapokutana. Huenda kama Simba ingeshinda, Yanga wangecheza mchezo wa dabi kwa pressure, lakini sasa mara baada ya Simba kudraw, Simba ndio watakaokuwa na pressure zaidi ya Yanga ambao tayari wanawatangulia kwa jumla point 10. Haji Sunday Manara anakwambia mara baada ya mchezo huu kumalizika, yani draw ambao Simba ameipata siku ya leo, anasema Makolo wametepweta. Akisema Makolo wametepweta, yani wamelegea. Why anasema wamelegea? Ni kwa sababu huu mchezo ulikuwa unawafanya wapunguze gap. Mwanzoni zilikuwa ni point 11. Kudraw kwa mchezo huu wa leo inafanya uwe na usawa wa kuzidiana point 10. Kama Simba wangeondoka na point 3, basi wangezidiana point 8 na wangeenda katika dabi kupunguza point 3 ili zibakie 5. Ila sasa wanaenda katika dabi wakiwa wanazidiana point 10, kitu ambacho kinamuongezea hali ya kujiamini timu ya Young African. Haji Sunday Manara kusema kwamba Makolo wametepweta, lakini pia na draw ambayo Simba wameipata leo katika uwanja wa Ushirika Moshi dhidi yao na Polisi Tanzania. Utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.